Kwa sababu ni moja ya watu ambao wanawakilisha Coastal Union. Imetolewa leo dhidi ya Mbeya Kwanza chini ya umri wa miaka 20.
Kweli tumekubali matokeo, ndio sehemu ya mchezo. Tunajipanga kutafuta mshindi wa tatu, lakini yanauma, yanagusa, lakini ni sehemu ya mchezo kwamba tulitaka tufanye vizuri sana, lakini tufanye vizuri. Lakini kwa vijana wangu niwapongeze, wamepambana mpaka kufika pale. Basi tuone mechi ya mwisho tutafanya nini.
Sawa, kochi, turudi kwenye ligi kuu ambako tunafahamu sasa hivi ni dirisha la usajili limeweza kufunguliwa. Mmemtambulisha golikipa. Tuambie sifa za golikipa huyu, ulivutiwa naye nini?
Ni golikipa mzuri na sifa ya golikipa awe mzuri. Kwa hiyo tumemchagua, tumemsajili kwa kuwa tumemwona uwezo wake, kwa sababu ni golikipa namba 2 wa timu ya taifa ya Komoro, kwa sababu golikipa namba 1 amesajiliwa Azam. Yule ni golikipa namba 2 ndio tumemsajili sisi. Sasa tumeona umuhimu wa kuwa na golikipa mwenye uzoefu, golikipa wa kimataifa, ndio maana tumemsajili. Kwa hiyo tumemsajili kwa uwezo wake.
Kabla ya yeye alikuwepo Musa Mbisa, ameelekea wapi?
Magolikipa wapo, kwani kusajili golikipa unaweza kusajili hata golikipa watano, ni wewe tunategemea. Mbisa yupo na wenzake wapo na yeye yupo. Kwa hiyo tanua wigo tu, unajua ligi ijayo itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo ni lazima ujitayarishe kuwa na wachezaji, hiyo rotation ya wachezaji wawe wazuri na wako tayari. Kwa hiyo sioni kama ni jambo jipya.
Sawa, tuzungumzie kwa nafasi ambayo ameondoka bwana mdogo Abdul Sopu. Mnafanya kazi gani kuhakikisha kwamba mnaikava ile nafasi msimu ujao na msiweze kutetereka?
Kwanza nimekwambia kitu kimoja, mchezaji mmoja kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine si dhambi. Umenifahamu eh? Kwa sababu hata si Abdul tulimchukua sehemu nyingine. Abdul hakuzaliwa Coastal Union. Kwa hiyo si ajabu Abdul kutoka Coastal kwenda timu nyingine. Lakini kutokana na swali lako ni kwamba ni kweli ametoka Abdul, ametoka Akpan, mmoja wa wachezaji wangu wazuri nilikuwa nawategemea katika kikosi changu. Naamini kabisa hiyo ni sehemu ya maisha. Nilikuwa tunajua iko siku hii itatokea. Kwa hiyo katika usajili tunaofanya sasa hivi tunajaribu kwa kiasi kubwa kisha kwamba tunapata wachezaji ambao watajaribu kuziba kwa sehemu kubwa pengo, japo hata kama hawatafanana kama Abdul. Mawili wanaweza kufanana, lakini inaweza pia wakawazidi wakina Abdul na mwenzi Akpan. Hiyo pia inawezekana kwenye mpira.
Sawa, tuzungumzie usajili kwa namna ambavyo unafanyika. Wewe ni kocha wa Coastal Union, lakini pia unatazama na timu nyingine pia kwa namna ambavyo zinasajili, hususani kwa mfano Azam imefanya usajili mkubwa sana, Simba pia imefanya usajili mkubwa sana, Yanga pia imefanya usajili mkubwa sana. Unazungumziaje kwa mfano hawa kina Stephane Aziz Ki, kina Okra Magic, wenyewe wanaita Okra Magic, lakini pia Azam wameleta mtu kama Kipre, wameleta pia na goalkeeper huyu ambaye umesema alikuwa namba 1 Ahmada. Uongelee usajili.
Siwezi kuangalia wazungumzia. Sisi wenyewe tuna Jibril Sise. Jibril. Unajua Jibril kazi yake? Jibril.
Jibril kazi yake nini?
Wewe hujui Jibril kazi yake nini? Huna dini wewe.
Malaika Jibril.
Basi tunaye sisi wengine. Mbona uko tumwazungumzie?
Ni nani huyo?
Mimi siwezi ukazungumzia wa Simba sio Yanga. Sio kazi yangu. Wa Simba wazungumze ya kwao, wa Azam wazungumze ya kwao, ya Yanga wazungumze wachezaji wao. Nitakuwa siwatendee haki kiwazungumzia. Mimi nawazungumzia wachezaji wa kwangu wa Coastal Union. Kwa sababu ni mwalimu wa Coastal Union.
Lakini si unaona?
Sasa hata nikiwa nifanye nini sasa? Ili niweje sasa? Kwa tunashindana?
Sisi ni washindani wako kocha kwenye ligi kuu.
Wewe unayeona ndio wewe ndio sasa wewe kawaulize wale hawa mliowasajili ni vipi? Kama ulivyoniuliza mimi, golikipa wenu mmemwona wapi? Mmefanya nini? Hayo kaulize Yanga au Simba au Azam. Mimi wachezaji wangu naozungumzia ni coach na klabu yangu Coastal Union. Siwezi kumsemea mtu mwingine. Kwanza nitakuwa siwatendee haki. Kwa sababu kwanza mimi sio msemaji wao. Mimi mwalimu wa Coastal Union. Sasa ukisema niende huko, utakuwa unitendee kazi.
Sio kuwasemea, yani uangalia kidogo tu.
Ili iweje? Kwa nini wasemee watu wengine wakati wao ndio wana midomo yao kusema kusemea timu yao? Mimi nasemea timu yangu. Basi wewe isemee Simba, mimi nakupa ruhusa hiyo.
Hapana.
Sasa mbona wakataa?
Kocha, una mambo kweli. Tuambie pia maandalizi ya Coastal Union hususan hii pre-season kuelekea katika msimu wa 2022.
Very soon tunaanza pre-season. Very soon.
Mnaelekea wapi? Maana sasa hivi timu nyingi zinasafiri nje.
Cha msingi ni kuanza mazoezi ya matayarisho ya mchezo ujao. Tunachezea wapi? Tunachezea wapi? Tutafanyia wapi? Itapofika muda huo tutawaambia. Lakini mazoezi ya pre-season muda wote yataanza kwanza sasa hivi na tutawatangazia kwa sababu sio siri.
Sawa, pengine kocha, una mipango ya kuongeza wachezaji wangapi kuhakikisha kwamba unaweka sawa sawa wale wa nje lakini pia wa ndani?
Tutasajili na itapofika wakati wa kutoa idadi kamili ya wachezaji wangapi wa ndani, wa nje, muda wake ukifika tutazungumza. Sasa hivi acha zoezi la usajili liendelee na mwisho yote, kwa sababu si dirisha nasema limefunguliwa. Alafu linafungwa. Kwa hiyo kabla haijafungwa tutawaambieni tulichosajili.
Sawa kocha, tuongelee pia timu ya taifa ambayo itaenda kushiriki michuano ya kufuzu CHAN. Kikosi kile, lakini pia ushawahi kuhudumu katika benchi la ufundi wa timu ya taifa. Tuambie nini unakiona?
Nachokiona ni kwamba na matumaini makubwa kwa sababu vijana waliochaguliwa ni karibu wote nimewaona kwenye Premier League wakicheza. Kwa hiyo naamini kabisa ni wachezaji stahiki waliosajiliwa kwa kuwa ni Watanzania na wanao haki ya kuchezea, kuitetea nchi yao. Naamini kabisa wachezaji waliochaguliwa kwa timu ya taifa wanafaa. Cha kubwa kuwaombea kwamba tufanye vizuri tukashiriki tena CHAN. Maana mara mwisho tukwenda kushiriki CHAN. Sisi tulishiriki CHAN baada Tanzania kukaa miaka 10. Lakini mara ya mwisho tulikwenda mimi, Matola pamoja na Ndaila Gije. Tulikwenda kucheza CHAN wapi kule Cameroon. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi ni mwaka jana nafikiri. Nafikiri nayo ni fursa sasa kwa Tanzania tena kuitafuta nafasi ile. Na naamini kabisa kwa uwezo wa Allah inshallah tutaipata.
Inshallah.
Asante, shukrani.
Nakushukuru sana kocha.
Ubarikiwe sana.
Swali moja la mwisho. Abdul Sopu, kiasi ambacho walisema ni kwamba umemsajili kwa shilingi za Kitanzania milioni 100. Victor Akpan ulimpata kiasi gani?
Mimi mwenyewe mgeni hapa sijui maana jambo la kwao wao wenyewe, jambo la mchezaji na klabu. Klabu kwa klabu. Mimi najua mambo ya hela zao baba.
Lakini si ni mchezaji wako alikuwa labda yeye akakwambia kocha bana hivi.
Utakuwa sasa mimi nimsemee wakati mwenyewe yupo. Muulizeni mwenyewe umepewa hela ngapi? Mimi mtakuwa mnanionea ni jambo lake, hela zake. Kwa hiyo yeye ndo aseme nimepewa kiasi kadhaa. Mimi niseme kija nikamwambia mbea. Yananihusu mimi, yananihusu mchezaji wangu kaondoka, nimtakie kila la heri huko anakokwenda, inshallah akafanya vizuri na Mungu atamjalia atafanya vizuri.
Inshallah.
Asante sana.
Asante sana kocha.
Mbarikiwe sana.
All the best.
You too.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.